Sana kuwa naye kwa kweli, ujio wake sisi tumeupokea kwa furaha sana. Tulikuwa tumemsubiria takribani kwa muda wa miezi 2 tukijiandaa kwa ajili ya ujio wake, lakini kwa leo ni furaha kwetu. Basi ni siku ambayo wana Kigoma tumempokea kweli kwa furaha. Jinsi mnavyotuona tunafurahi sisi sote, waumini, watawa, mapadri na wanafunzi, jinsi mmewaona wamejitokeza kwa wingi, tumefurahi kwa kweli, na bado tunaendelea kusherehekea naye na hatimaye siku ya kesho awe siku ya kufana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba ameweza kusafiri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hiyo kesho basi tutakuwa nao pamoja na askofu mstaafu ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa jimbo la Tabora, Askofu Ruzoka. Kwa hiyo tumefurahi sana kuwa nao, kuwaona, tunabarikiwa sana kwa kweli.
Wito wako ni upi sister, hasa kwa waumini wa mkoa wa Kigoma, hasa ukizingatia ambao ni ibada ya kesho, ambao ni ibada ya kwanza kabisa baada ya ujio wa Baba Askofu Rugambwa?
Kwa kweli wito wangu kwa Wanakigoma waje kwa wingi tuweze kufurahi pamoja kwa kusherehekea kardinali wetu. Ni mara ya kwanza tangu awe kardinali kufika mahali hapa Kigoma. Kwa hiyo nawasihi sana Wanakigoma kufika mahali hapa ili tuweze kusherehekea pamoja na kuweza kukamilisha siku ambayo tulikuwa tumeisubiria kwa muda, ili sikukuu yetu iweze kufana, tuweze pia kuwashangilia maaskofu wetu wote, Protas Rugambwa pamoja na askofu mstaafu Ruzoka.